Tupo Karimjee tumepata nafasi ya kukutana na Gigy Money akiwa ni mmoja kati ya waalikwa kwenye eventi kubwa sana official ya kiserikali.
No, useme Gigi, sema Queen Gigi.
Queen Gigi. Nisamehe sana. Queen Gigi, narudia tena jamani, nipo na Queen Gigi. Mambo vipi?
Far sana.
Freshi. Kwa nini tumeongeza jina la Queen hapo mbele?
Naona mic nyingine ziko nyuma, like I care about entertainment.
Sawa. Kwa nini tumeongeza jina la Queen hapo mbele?
I deserve.
To be Queen.
Queen ana empire, Queen ana watu, Queen anaweza ka rule zaidi ya clan moja, si ndio? Kwa hiyo I'm a queen, niko kote.
Okay. Sawa. Event ya leo imekuwa ni ya kiserikali official sana, nimeona umevaa official. Hongera sana kwa kivazi cha leo.
Kwa hiyo mimi kivaa official naona kama haiwezekani. Da, asante sana.
Tushakuzoea majukwaa na nini.
Yeah, actually sio mtu pia napenda kuonekana during a day, I mean mchana, jioni. Napenda kuonekana usiku. Maisha yangu nilivyoweka kwa sababu mzuri sana unajua mimi. Sipendi kuchanganya mahusiano ya watu au ndoa za watu. Sababu nikionekanaga mchana lazima tokee jambo au jioni jambo lazima litokee.
Jambo.
Kwa midnight fulani hivi ndo natokaga.
Kama kuna mtu namsema hivi hapo.
Hamna. Anahisi kasema kajisema, kajishuku.
Oh, wow. Anyway, tuzungumzie kwanza mwaliko wa leo ambao umeupata Gigi. Kwako wewe unauzungumziaje? Kwa sababu ni event kubwa, mama anaitazama.
Very huge. This is very big kwa sababu hapa sio show ya msanii, sio show ya kwangu, sio show ya club. This is entertainment ya serikali. Yaani hapa hata kama una entertain nini, kikubwa uanze kuentertain jamhuri, uanze kuentertain Tanzania nzima. Kwa una entertain vipi? Sio mavazi yetu ya usiku. You have to look classy. Uangalie rangi ya chama chenyewe kilichokualika. All those things we check them, then we ndio tuko hapa. Yaani I'm proud of myself too. I've been through a lot, mabasata nini. Na leo niko hapa, kwa mchango wangu ni mkubwa.
Okay, mwaka jana tulishuhudia pia kwenye mkutano wa CCM katika picha ambayo ulipiga wewe Shilole nakumbuka na Masha, ulionekana kupendeza zaidi. The same pia mwaka huu katika walioalikwa wasanii wa kike bado umeshika the crown ya kupendeza.
Wow.
Nataka kufahamu wakati unatoka, mara nyingi kitu gani unazingatia hasa kwenye muonekano wako, kuanzia nywele, makeup, mavazi na kila kitu?
Mimi nazingatia kukushtua wewe unaniangalia. Kwa sababu ukishtuka wewe unaenda kumwambia shoga, kwa hivyo umeona Gigi? Akaweza bwana yule namba yake imetoka bwana wewe ame apply pressure. Yani I like to apply pressure kwa sababu end of the day hakuna guy ambaye yuko chini, hakuna yuko juu. We are all the same. Ndio maana kuna muda ukifika umebana lazima uende chooni na upige goti ikiwezekana au sit down bro. So how you take yourself is how people take you. Me, I value myself like diamond, like not diamond platinum bro. Diamond is yani ile almasi yenyewe. I wanna take like a ruby, like anything value expensive. So nikitoka naangaliaga nywele. Nywele zangu sitaki ziwe za kawaida sababu najua hapa nitakutana na kila mtu kavaa wigi jeusi. Sasa wigi jeusi la nini? Vaa jeupe bro, wewe una mvi. Nani ana mvi? Hakuna mtu anapenda uzee. So I like being an old, I like to be new, I like to be different, specific, and that's all about fashion, yo.
Okay, Steve Nyerere ni miongoni mwa watu ambao siku ya Jumatano alitangazwa kuwa msemaji wa wasanii.
Nywele.
Jana kwenye comment yako Instagram ukaandika hatimaye haki itapatikana, lakini pia Steve akaja akacomment nakupenda sana.
Yep.
Speaking of haki itapatikana, unahisi uongozi uliopita wa wasanii ulikuwa upati haki, na upo kwenye chama gani cha wasanii ambacho unatambulika?
Chama gani? Chama changu BASATA ndo nikojisajili. Hivyo vyama vingine I think it's very personal when you want it. I don't know kama ni lazima. Na ingekuwa lazima tungeikuta kwenye msanii. Kuna vitu havijui. Msanii ni kipaji, sio shule. So kama nimejifunza hivyo vingine mlivyonavyo inabidi you have to alert me, yo. Umepita hapo BASATA kuna hapa kuna chama cha tasnia cha filamu au cha muziki au nini, inabidi ujiunge. I don't know any chama bro. Yaani niko very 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 new hapa. Yenyewe najionea hadi aibu. Kwani kuna chama?
Kuna chama cha wasanii wa Bongo Flava, kuna chama cha wasanii wa muziki wa dance, kuna chama cha wasanii wa muziki wa taarab, ila wewe utakiwa uwe kwenye chama cha wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye kiongozi wenu pia katibu ni 3Q.
Alikuwa au bado?
Ndio sasa hivi uchaguzi ulifanyika Januari.
Mimi nilifungiwa.
Bana Gigi.
Sijui.
Ah, mbona sasa hivi
Yaani nilipofungiwa nilifunga hadi mambo yote ya muziki. Kwa sababu kama umefungiwa hadi kuchora sanaa ni hadi kuchora, ningekuchora ningekupatia ujue nimefanya sanaa. So I was like, I was very very nyuma, I was very very I don't know. Kwa sababu hata ningesema niendelee kufuatilia muziki wa kipindi kile haukuwa huwezi kuniingizia chochote, siwezi kulipa chochote, siwezi kuutumikia pia.
Kwa nimeona tu jana, mbona Fid Q huku unaona Steve vipi kwani? Nikajua tu labda Fid Q anatetea kama unajua wakazi ana zile vitu za kuteteaga haki. So kaiba Fid Q anamtetea Steve, kumbe yeye ndo alikuwa katibu. Umenishtua.
Sasa bado yupo sasa hivi kwenye chama cha Hatuma, lakini Steve ameteuliwa kuwa msemaji wa wasanii.
Kwa kuna kupiga kula au?
Kwenye nini hapo sasa?
Sijaelewa unatakaje wewe.
Yaani tunataka kufahamu wewe speak ulichokiandika kwamba hatimaye haki itapatikana.
Haki kwangu upande wangu, najua Steve ni mtu ambaye nilijua before being Gigy Money ambaye nyinyi mnamuona, unaelewa? Ni mtu ambaye kati nimefungiwa pia alikuwa na guts na nguvu ya kuandika, jamani, huyu ni mwanamuziki sawa, amekosea lakini muda umepita, ni mama. He was on my side. Mimi siwezi kupinga kuwa kwenye side yake. Ni mtu ambaye alionyesha nguvu. Hata wasanii ambao niliperform nao jukwaa moja na nikafungiwa, hakuna hata mmoja alosemaga jamani Gigy inatosha. Tumuone huruma, but Steve was somewhere else far away. But he saw my tears, he saw my downness.
Sawa, Gigy, kuna baadhi ya watu wanaonekana kumpinga, baadhi ya wasanii kumpinga Steve, wanaona kama ni mtu ambaye hadeserve kuwa pale, kwanza kwa sababu ni mwigizaji, hana taaluma ya muziki na nini na nini.
Yeah. Unipinga mimi?
What's your comment on that?
Mimi mwanamuziki, kwa nikiwa mbunge hamtakuja jimboni kwangu. Mimi ni msanii. Kwa leo mimi hapa Mama Samia ameona kama Mbeya wananihitaji nyumbani kwetu Kyela, labda mimi naweza kuongea nao. Let me tell you something. Sio shule ile, sio kipaji. It's all about authority. Steve an authority. Unakiona hicho kitu kinachoenda hapo nyuma? It's a Steve. Huyo unamuongelea ndo ameweza kufanya yote tumekutana. So authority. Kuna muda mimi akiniita, let's say Harmonize, namuuliza shilingi ngapi hapo? Show. Diamond shilingi ngapi show? Steve anakuita like a brother. First of all unakuja kuongea na mama. Wewe unamgomeaje rais wako? Wewe unaishi kwenu hapa, nchi ya babako hii. Kwa Steve katumwa na nani? So anytime somebody get the hiyo nini cheo, mheshimuni, kwa sababu sitaki kuamini nyinyi mnajua chokiplay nyuma. Kama mwaka jana tumefanya Batalada, which for me ni kipindi kirefu sana show ya serikali sijawahi kuperform. Steve ndio yuko nyuma anajaribu. Mama ni mtu ambaye, rais wetu ni mtu ambaye tuweze kusema majukumu ni mengi. Wewe kuona bendera imekaa ya Tanzania Dubai, usifikiri mama alikuwa amepiga simu. She was there. Stand for the country, bro. So mtu kama Steve kusimama na wanamuziki kuonyesha mna uhitaji. Bwana, cheo hichi nikipewa mimi na watu wangu, kuna watu hawatopata chochote. Oi we.
Sawa.
Yaani Bongo Movie, yaani sijui angepewa cheo cha Bongo Movie, bila watu wanajua asingepata chochote kwenye muziki. Haujui muziki, lakini anajua kuongea na watu. Atawasikiliza. Mnachokitaka atakipeleka. Yeye ni msemaji, sio muamuaji. Tunajichanganya. Hajaamua yeye pia kuwa pale, kaamuliwa, kawekwa. Kwa hiyo yeye ni msikiliza, msemaji wetu tunachokitaka. Kwa kama ushaye kumfuata akakupinga, ndo hapo tuambie WhatsApp. Lakini jamani, nani kamfuata, nani kaona majukumu yake? Tusio wakali wa kujudge picha. Steve anaweza. Na tumemwona kwenye nyanja nyingi bwana, kwa nafasi alizopambana tu unaweza.
Sawa, Gigy. Jana kupitia peji ya Kusa aliongea kama unavyozungumza wewe. Ni mmoja kati ya mtu ambaye alitoa big shout out akasema Steve ni mtu ambaye atakuwa anafuata muongozo, sio mtu ambaye anakuwa na Asa Nay ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuja kwanza akaabuse ile issue, yani yeye ni mmoja kati ya wasanii wanaopinga.
Ndio hivyo ndio mwongozo wetu. Hawa wanajuana, naye mtu mzima, Steve mtu mzima. Ukienda kiumri huko usikute wanagongana age. Wameshakoseana huko, washapishanaga labda washabadilishana. Wanawake wenyewe ni hawa kina sisi. Kwa mtu anakuwa na grudge zake personal. Lakini tukirudi kwenye haki na hii nafasi aliyopewa, tuangalie kwanza, tusiwe wa mbele kumkashifu au kumuondoa mtu kwenye nafasi fulani. Sababu msichokijua, mumkashifu Steve. Kwa hiyo mama ndo mnamwambia hajui alichokifanya. Anajua. Ameona nampata kila saa kwa ajili ya wasanii nani. Ndio maana akamwambia basi wewe ndio uwe msemaji wao bana wewe.
Okay, speaking of that, wiki iliyopita tulishuhudia Diamond akifanya listening party ya EP yake inaitwa First of All.
Hiyo.
Nataka tuanzie ule usiku wa kuisikiliza First of All kwanza. Ulipata nafasi ya kupiga picha ama ulipiga picha na Sho Madjozi? Watu wanategemea maybe kuna collab inakuja kati ya Gigy na Sho Madjozi, kwa watu wanatamani kukuona kwenye collab unakaeje. Tushakuzoea peke yako peke yako sana na ukiwashirikisha watu, lakini this time wanataka kukuona maybe ukitoka nje mipaka ya Tanzania. Wewe na Sho Madjozi baada ya ile picha, nini kiliendelea kati yenu?
Actually kumuita Sho Madjozi sijazoea, namuitaga Maya. Mimi na Maya tunaongeaga sana kuhusu collab, lakini ni watu ambao tume vibe sana. Most of times tunakutana kwenye ma vibes, na msupport, ananipenda. The first time she came to me like, are you Gigy and all that? I like the vibe. So I hope one day can happen. Lakini siwezi kusema kimbelembele, ya itatokea tu, ya lazima.
Ana management na management. Zisipokubaliana hiyo tabaki urafiki, tuna inawezekana tukaendelea tukawa washikaji. Mziki wangu nanilipa kana namlipa.
Okay.
Yeah, yeye anataka tobo la huku, mimi nataka tobo la huku. Tutabadilishana mashabiki ikihitajika, ikifikia hapo.
Okay, siku ya pili kwenye Yachi. Ile video ukiwa unakatika sasa na Lukamba. Jicho hilo naliona. Okay. Ukiwa unakatika na Lukamba, watu walisurprise kwamba Gigy ana vibe, alikunywa nini, lakini ile moment wakati inatokea na Lukamba ulinotice kwamba nyuma yako yuko Lukamba anakukatikia, lakini Lukamba ana mke, mke wake akamind hivyo. Na hapo Shemshem, vipi naye alimind alivyoona ile video ama ilikuwaje kwa upande wako?
Sijui kuhusu wao, mimi nifanye mambo yangu.
Kuhusu mpenzi wako?
Sijui, yes kashafanya hatua zake, hizi hatua zangu. Mbona niingilia?
Sawa bana Gigy, speaking siku ile ile Slipway, wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulitoka before, yani ulitoka umepanic kwanza Gigy, watu wakanajiuliza what is going on ndani Gigy, kitu gani ambacho kimemfanya ametoka
Slip lini?
juzi, kipindi Diamond anazindua ile EP, ulitoka kabla ya muda na ulitoka ukiwa unafoka just like wow, ananizuiaje kuchukua tishu? Ni issue ambazo watu wengi ulitoka.
Tishu. Nililewa paka nikagombania tishu. Nililewa itakuwa. Kuna vitu hata havitaki kuongea. It's all action can speak, right? Ni tishu tu.
Sawa.
Itabaki kuwa tishu. Na penyewe nahitaji tishu na sweat.
Kwa kweli. Okay, tuko kwenye mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan na ni rais wa kwanza kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwanamke na kwa Afrika Mashariki kuwa mwanamke kuongoza taifa lenye watu zaidi ya mamilioni.
Of course.
Kaaje bosi?
Watu wenye akili tofauti tofauti, watu wenye mawazo tofauti tofauti. Wewe ni mwanamke, tunafahamu ukifika hapa sasa hivi ni Gigy msanii, ukifika nyumbani unakuwa mke, unakuwa mama, unakuwa rafiki, unakuwa mpenzi. Kuparticipate nyanja zote hizo kwako inakuwaje kuwa mama, mke, rafiki? Kama hapa una show, ukitoka hapa uende nyumbani, kuna Maira, kuna vitu vingine.
Ni rahisi. Ni rahisi sana ukijipangilia kiakili. What you have to show to your family is difference between kazi na familia. Basi sababu nachoamini hata rais wetu pia ni mama, ni bibi kama alivyoongea, na pia ni rafiki na ana wajukuu kadhaa kama alivyowahi kuongea. Kwa mimi pia nina marafiki ambao kuna muda wanahitaji kiushauri, kimawazo na wazazi. Sasa sina baba mzazi na wazazi, jua hivyo mimi sio yatima. So nina dada, na ndugu, na nina familia, na watoto. Sema mtoto sio mmoja tena, ndugu zangu nao wana watoto, kwa na watoto. Niko kama auntie, kuna muda niko ambayo sio hata hawajui kuhusu mimi. Wanaona kwenye TV wanasema, "Auntie, that you?" I'm like, "Yeah girl, that me." Kwa kuna maisha mengine ambayo hawayajui and I have to keep it up. Ni hivyo tu. Mbona maswali ya leo yako very official? Sawa, nimemaliza nicho.
Okay, nimekuuliza hivyo kwa sababu hivi I think mwanzoni mwa mwaka huu palikuwa na kurushiana maneno kati yako na mzazi mwenzako. Uliandika vitu okay.
Mpaka nimefanya hapo chini.
Uliandika okay, uliandika vitu vingi kuhusiana na mzazi mwenzako kutokuwa responsible na mtoto.
Sikuandika, niliingia live.
Okay, uliingia live lakini pia ulizungumzia kwamba sometimes mtoto anaumwa, anaona tu kwamba umeenda hospitali bima, lakini haoji. We na mzazi mwenzako mlishawahi kukaa mkafikia mwafaka kwamba afanye moja mbili tatu? Na nakumbuka kama si mwaka 2019 basi 20 ulisema kwamba kesi iko ustawi, mnaongea. Nakumbuka ilikuwa pale The Basement kule Mwenge pale, uliongea kwamba iko.
Nikujibu, utaongea vitu vingi na vijua vyote. Sikia mic zenu jamani, makeup ishachuja hapa. Ukiligusa umeondoka nayo. Kwa naomba tuangalie na brand.
Sawa.
Majibu yenu na yajibu bila ugomvi. Speaking of baba mtoto wangu, kwanza he's dead to me. That's first of all. How sijamua, yani ukitaka mtu kusema he's dead to me, usimfikirie tena unamuhitaji kwenye lolote. Usifikirie unahitaji chochote kuhusu kwake. Ah, pia sasa hivi sidhani anahitaji kumuongelea sana. Ana familia. Tukiongelea huyu sio kijana tena, ni baba, ni mume. Kwa hiyo naomba nimtoe sana kwenye mitandao. Mwanangu hana huduma kutoka kwake na haitokuja kutokea. Sababu ameonyesha kutokuweza, hajaweza. Na sihitaji kumuongelea tena. Wala hasira yangu haiko tena hapa kwa ajili ya kumabuse au kumuonyesha sio mwana. Ni wanawake kibao pia wanaendelea kumabuse. So kuna muda hizi interviews naishi na mwanangu atakuja, atachukulia kama ni personal sana. Nachopenda tu kukiweka pale kesho hata leo nife. Mwanangu hajawahi kuhudumiwa na baba yake. Mimi ndo napambana na najituma. Na sijawahi kufanya chochote eti kumlazimisha anihudumie. Sasa zaidi ya kuenda hivyo unavyonionaga mtandaoni. Sababu siwezi kumpigia simu mtu ambaye anajua tulichezaje kidaruse kikapanda. Akabuguju jamani, uelewe.
Kwa hiyo unaelewa tu kwamba love is real, eh? Care is something you have to take your heart and guts. Kwa hiyo kumjali mtu inawezekana hata sio mwanao. It's malezi. Check the past. Ulivyolelewa ndo utakavyojilea na utakavyowalea. So makosa yangu sio yake. Simlaumu, sijai kuumia kama anavyoonyesha pia. Kuna muda tunataka watu wajue kesho kesho kutwa asije akasimama kidete yuko pale na kuwadanganya umma yeye ni baba ambaye anampenda mwanae. Siongelee huduma tu kwa sababu nataka hela. I'm a good person. I got money, broski. Unaweza kaona naweza nikamwaga kinywaji cha 300,000 mtu kodi yake. Na nywele yangu naibadilisha kila siku, sitaki kurudia. But I want to remind someone kama nilizaa mtoto na wewe na uliahidi tutalea, lakini mtoto anakuwa na ananiuliza, akiniulizaga mimi nasikia hasira, au ikitokea nina hela sehemu imechelewa, hasira yangu inaendaga kwamba ha, yeye nasubiria hela ya ada hivi wakati huyo mtoto ana babake, like bro, what are you doing? Huu muda nimekwama, so do something. Hajawahi kushinda kuto kusoma kwa ajili ya hela, ila tu up and down. Ukishafika kwenye overthinking unafikiria, unaona mimi hapa nimezinguliwa, kwa hiyo mimi nimezaa mwenyewe. Hakuna mwanamke anaji kupata mtoto. Tunashiriki tendo, tunajamiana, tuongee hivyo, tunashirikiana, tunaombana, tunaleana, tunabembelezana pia. Kwa hiyo ikifika stage tena huoni mabembelezo, huoni care, unajiuliza you wanted to lost me. Unajua wanaume wengi wa Kitanzania wanaamini mwanamke akizaa anapotea. So usipopotea inakuwa vita. So wewe naondokaje sasa? Inatosha bana. Mama mengine personal.
Okay, Gigi, tumeona kuna post ambayo sasa hivi na masaa 6 uliweza kumtakia siku ya kuzaliwa, happy birthday mpenzi wako wa hivi sasa, na tukaona Aunty Ezekiel alicomment pale akisema kwamba kuna comment ambayo Aunty ameandika inasema hivi, yes, best couple 2022, ukasema kwamba huyu kaka anaupiga mwingi sana.
Mpenzi wangu, mapenzi mpenzi. Best couple 2022. Yeah.
Tunataka tufahamu kwamba penzi lako hili la hivi sasa na mapenzi yaliyopita kuna utofauti gani?
Yeah. No, no too much media. Hamna media mara nyingi. Sipeleki mambo mengi mtandaoni. Nafanya vingi, yaani naupiga mwingi. Ila wewe huwezi kuyaona kwa sababu nimechoose kuweka simu pembeni na kufanya maisha yangu. Nimechoose mimi kabla sijamridhisha mtu fulani anajisikiaje. Nimechoose kuhusu furaha yangu kwa sababu huyo kijana unayemuongelea ana asilimia kubwa kwenye maisha ya mwanangu kuliko yangu. Anampenda sana mwanangu. Mwanangu anampenda sana huyo kaka, paka kuna muda kikitokea magomvi yetu binafsi siwezi kusema we can break up sababu kwa mwanangu ni baba. Akiondoka it means natakiwa nimjibu mahela in a one month au kipindi. Jamani, na sweat jua kali Dar es Salaam. So nikitaka siwezi kukurupuka kwenye maamuzi yangu binafsi tu kwa sababu nina hisia. I care about my family. Mimi nimelelewa na baba wa kambo pia. Sikuwahi kumuona baba yangu, naamini tofauti zangu naweza kuzisolve, mwanangu akalelewa. Kwa hiyo hiyo post uliyoiona nimemaanisha, na tuna miaka 2 kweli, ila unaona kama jana kwa sababu sijaweka vitu vingi kama watu walivyozoea, sijui Nigeria ngumi, tunapiganaga na vichwa.
Na analinda.
Na yuko kila sehemu, lakini ni kamera inaweza paka mumtafute wenyewe na hawezi, sio muongeaji.
Kwa vitu ambavyo umeweza kuvizungumza, tutarajie labda ndoa mwaka huu ama nini, pete?
Bwana wewe, ndoa hizo sio shida zangu bwana. Kwa Aristotle na yuko na elimu huko. Sintoshi. Wewe, tumemaliza, mimi na sweat sana, hatutopenda.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.